Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na sasa ni wasaa wa mapitio magazeti. Niko na mwenzangu Rehema Salim katika kuhakikisha basi tunakupitisha vema kwa magazeti yaliyotufikia asubuhi. Rehema, habari za asubuhi?
Salama tu jamani.
Pamekucha?
Kumekucha, tunashukuru Mungu.
Maendeleo?
Alhamdulillah.
Leo mashindano ya AFCON ndo yanaanza.
Ya, leo ndo shughuli inaanza.
Anasema Waswahili wanasema asiye na mwana aelekejiwe.
Kwa tujipange. Kabisa.
Basi na mimi nimeamua kujiunga na wenzangu wa Tanzania wenzangu katika kuhakikisha basi tunaiwakilisha vema nchi yetu ya Tanzania ambayo inacheza tarehe 23 Tarehe 23 ndo wanacheza na Senegal huko Misri, mashindano ya AFCON, lakini leo ndo uzinduzi wake.
Kabisa.
Bendera yetu inapepea vema huko kabisa, na mimi ni wachezaji wetu wamejiandaa vema katika kutuwakilisha vizuri.
Na Ahmed yuko kule tayari kutuwakilisha, sio mwana? Kashatupeleka uwanjani pale, kila kitu mambo yako sawa kabisa.
Sasa mambo yako vizuri. Haya, katika mapitio ya magazeti na gazeti la Nipashe na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Champion, hali kadhalika na gazeti la Uhuru.
Na mimi na gazeti la Mwananchi na Habari Leo pamoja na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Tukianza na Mwananchi wa Tanzania, wasio na vyeti kupata ajira ni habari ambayo imechukua nafasi katika ukurasa wa mbele. Bajeti Zanzibar yalenga kukuza uchumi wa nchi shilingi trilioni 1.4. Serikali yamuonya balozi wa Marekani ni habari ambazo zimechukua nafasi katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwananchi leo. Na katika ukurasa wa mwisho, Simba ya watema Niyonzima na Kotei. Rostam ajitosa rasmi Yanga, shilingi milioni 370 milioni za changwa harambee ya Taifa Stars. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa michezo na burudani.
Nikamate gazeti la Uhuru, gazeti la ukweli daima, ndivyo ambavyo linavyojiita namna hiyo. Na habari kubwa hapa ni vigogo 11 waikimbia nchi. Serikali ya onya ubalozi wa Marekani tishio la usalama. Uchumi wa Zanzibar wa paa. Na kesi ya mkurugenzi wa kampuni ya Mwana Mfalme yazidi kunguruma. Mkenya ashtakiwa kwa kuendesha genge la uhalifu biashara haramu ya madini. Mama Samia anogesha uchangiaji Star. Na ukurasa wa mwisho ni michezo, gazeti hili la Uhuru. Mama Samia ainogesha Star, mamilioni ya changwa. Ahadi kibao, ajibu Tambwe nje Yanga. Kumekucha AFCON, timu za soka za taifa za Misri na Zimbabwe leo zinatarajiwa kushuka katika uwanja wa kimataifa wa Cairo kupambana kwenye ufunguzi wa fainali za kombe ya mataifa ya Afrika. Simba yalilia uwanja. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima, ukurasa wa kwanza namna hiyo, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Nikishika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, SMZ kutumia trilioni 1.4 wafanyakazi kucheka ni bajeti ya Zanzibar 2019 na 2020. Ubalozi wa Marekani wakiri kukosea taarifa ya tishio la ugaidi. Muhimbili kuanza kupandikiza uloto na Stars yachangiwa milioni 370. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa mwisho, Stars yachangiwa milioni 370 ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa. Michuano ya AFCON 2019 kuanza leo ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa michezo katika gazeti la Habari Leo.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa hapa ni balozi Marekani aitwa kujieleza tishio la ugaidi hilo, akiri kufanya makosa. Waziri Lugola watoa hofu wa Tanzania asema vyombo vya ulinzi viko imara. Auawa kwa tuhuma za wizi mboga mafungu 6. Muhimbili kupandikiza uloto wagonjwa selimundu saratani. Makato posho za wabunge gumzo. Afariki kwa kuangukiwa na kifusi akichimba dhahabu. Wasira afunguka kudaiwa hazina. Asasi 28 kutoa elimu daftari la wapiga kura. Na habari picha, mkazi wa jiji la Dar es Salaam akipita karibu na lundo la ngozi zilizotelekezwa katika eneo la Mbagala rangi tatu jana na kusababisha kero kwa wakazi wa eneo hilo kutokana na harufu mbaya. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Rais CAF aletewa Fatuma wa FIFA. Pogba moyo juu, Juve Real ya haha. Simba ya nasa kiungo bora, katili wa Sudani ni fundi wa kukaba vichwa na mipira iliyokufa, Amecheza timu ya taifa tangu akiwa kinda sasa. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Na mimi nikimalizia gazeti la Mwanaspoti, Simba ya feka mapro 7 yumo Okwi Kotei na Kwasi, Yanga ni Kindoki na Shishi Mbitu. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa mwisho wa Sepe, mashabiki United wataka Ashley Young, Phil Jones na Chris Smalling watimuliwe. Ni habari ambayo pia imechukua nafasi kubwa katika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho. Jamal.
Nikamate gazeti la Bingwa, unalikosaje? Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Rostam, Yanga itaifunika Simba. Ahidi kuendelea kumwaga mamilioni Jangwani, asema yeye ni Yanga damu tangu darasa la kwanza. Awapa somo akina Msola kushusha wataalamu wa nje. Simba waahidi zawadi nono, Ausem Kagere siri nzito. Star yachangiwa milioni 370. Ukurasa wa mwisho, du Hazard yaangushiwa jumba bovu Chelsea. Kazi inaanza. Sarri kumfuata Ronaldinho Ugiriki, kupanga mipango mipya Juve. Messi atupia Copa Amerika atamba. Man City wanapenda sana sifa nyingi. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Na sasa nimalizie na gazeti la Champion. La yenyewe ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Rostam naweka mzigo Yanga, apinga Yanga kumilikiwa na mtu. Sasa aipa jeuri Yanga kushusha wataalamu wa kimataifa. Kahata avunja ukimya Simba. Taifa Star yachangiwa milioni 370. Msudani Simba apelekwa polisi Sento. Haya, ukurasa wa mwisho huu gazeti hili la Champion. AFCON ufunguzi leo, Salaha kamili Gado. Madrid kumsajili Pogba ni kusajili tatizo. Argentina Messi hali tete huko Copa America. Tyson Fury na pamoja Wilder kurudiana mwaka huu. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nilikuwa na gazeti hilo la Champion, gazeti la Bingwa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Uhuru Ukweli Daima.
Na mimi nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi pamoja na Habari Leo kwa leo.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti na mwenzangu Rema Salum, na haya ndio magazeti yaliyotufikia asubuhi hii. Muda mfupi unaokuja utakuwa ni wasaa wa mada ya siku. Kwa wakati huu tunapumzika kidogo na kisha tutarejea katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet.